Guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Witness. Kama ni mgeni karibu sana, na for my returning subscribers, you're very welcome. Leo niko na mgeni, ni dada yangu anaitwa Fatma aka Feti. Ladies and gentlemen.
Hi.
Yes, leo Feti anatueleza experience yake ya mchakato wa passport. Kwa sababu nimekuwa nikielezea watu wengi ambao nimekuwa nikiwaleta kwenye channel yangu wanakuwa wanatuelezea mchakato wao wa visa. Kwa hiyo sijawahi kufanya mchakato wa passport. Kwa hiyo nataka kujua kwa upande wake ilikuwaje, ilikuwa ni rahisi, alifanya nini? Yeah, ili wote tujifunze. Karibu.
Asante sana. Mimi mchakato wangu wa passport ulikuwa muda mfupi tu, nadhani kwa sababu ukifuata process zote unakuwa na advantage ya kupata passport mapema. As for me nilienda tu online nikakuta kuna kwenye hiyo website ya uhamiaji nikakuta kuna forms za kujaza pale ambazo unatakiwa kujaza details zako zote. Kwa hiyo nikawa nimeijaza, nikamaliza, nikafika uhamiaji, nikailipia. Unatakiwa uilipie hiyo form pia, yaani ili uipate hiyo form ni lazima uilipie shilingi 20,000. Okay, so nikailipia. Baada ya hapo nikapeleka pale dirishani, utakuta kuna maafisa wako pale wanakudirect sasa hapa kuanzia. Unakaa unakusanya vitu vyako unaitwa. Kwa hiyo nikawa nimeitwa kwa afisa wa kwanza, akaniuliza, akaniambia wewe unasafiri kwenda wapi, unataka passport ya nini? Nikamwambia nasafiri kwenda wapi? Nikamwambia Kenya. Barua yako ya mwaliko? Nikamwambia ninayo, akapatia. Lakini vinginevyo akaniambia naomba ukalete fomu yako ya ukalete vyeti vyako vyote vya elimu yako, yani kuanzia chuo wapi wapi. Kwa hiyo nilikuwa navyo kwenye email kwa sababu sikuwa nimetembea navyo, siku expect kama nitaulizwa. So nikaenda nikaviprint vyeti vyote, nikavileta, nikawapatia. Walivyoviangalia wakaniambia niendelee kufuata procedure nyingine ambazo zilikuwa kulipia sasa passport yenyewe. Kwa hiyo nikaenda pale pale kwenye dirisha la malipo nikalipia shilingi 130,000 ambapo nilikuwa nishalipia huko 20,000.
Yeah.
Baada ya hapo nikaambiwa niendelee kwenye process zingine ambazo zilikuwa ni process za fingerprints. Nikafanya fingerprint. Baada ya kufanya fingerprint nikaambiwa nisubiri, baada ya siku kadhaa nitaipata passport yangu. Kweli baada ya siku kadhaa zilivyofika, nikafuata kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, nikafika, nikataja jina langu, passport yangu ilikuwa tayari, wakanipatia, nikaondoka. Kwa hiyo sikuwa nimesumbuka sana kwa sababu nilikuwa nina passport, naamini nina vigezo vyote, nilikuwa nina document zote ambazo walizihitaji na nilifuata sheria zote ambazo jamhuri inataka ufuate during kupata passport.
Okay, na umesema ilitumia muda gani? Kuna wengine passport zao zinatumia muda wa wiki 2, wengine mwezi. Wewe ya kwako ilitumia muda gani?
Nadhani ni one week tu, sikukaa sana, one week, haiwezi kazidi hapo, ni kama one week tu.
Okay.
Yeah.
Okay. Na unawashauri nini watu ambao wanakuwa wanahisi mchakato wa passport ni mgumu sana? Yaani okay, watu tunafikiri mchakato wa passport Tanzania unakuwaga ni mgumu na masharti mengi. Unamshauri ni mtu ambaye anataka kuomba passport?
Oh, passport sasa hivi nadhani hamna ugumu wote katika kupata passport. Hata kuna watu zaidi ya wawili watatu waliniuliza mchakato ukoje, nikaelekeza kufuata same procedures na wameshapata passport zao, hawakuchukua hata siku nyingi, hizo hizo wiki tu. Unaenda unasema vitu vyako vyote pale, unajibu maswali yao vizuri. Failure to do that, hauwezi ukapewa passport kwa sababu sio kitu ambacho unachukua tu. Kwenye nchi yetu kidogo ni process ambazo unatakiwa uzifuate na wewe na reason why unahitaji hiyo passport. Kwa hiyo ndio hiyo. Sasa hivi ni mambo yamekuwa marahisi sana kupata passport, sio magumu kihivyo. Sikupitia changamoto yoyote kusema kweli, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajua vigezo gani ninavihitaji.
Okay, vizuri. Ulikuwa na barua ya mtendaji?
Hapana, sikuandikiwa.
Au kuandikiwa? Okay. Oh, mi nakumbuka nilikuwa na barua ya mtendaji. Barua kazini?
Yes, nakumbuka nilikuwa na barua pia ya kazini, yeah.
Okay.
Nakumbuka, sorry, hiyo nilisahau kumention, nilikuwa na barua ya kazini, niliandikiwa na HRS, kwa hiyo wanakupa pale na muhuri, nikawa nimeambatanisha pale.
Okay. Yeah, hiyo nimekumbuka. Ukiwa na barua, ukiwa kama hauna kazi, unatakiwa uwe na barua ya mtendaji. Lakini kama una barua ya mwajiri wako, haina haja ya barua ya mtendaji. Yes. Maisha ya Dar unayaonaje?
Ah, kwa kweli maisha ya Dar ni Kwanza Dar es Salaam ni mji wa kibiashara zaidi, mi naweza nikasema hivyo. Kwa maisha ya huku sio luxury sana kama ambavyo watu wanafikiria. Maisha ya Dar ni magumu. Kuna msemo unaosema huwezi kuishi mjini, yaani kama hauna kazi, kuishi mjini ni kazi sana. So maisha ya Dar ni magumu compared na mikoa mingine, naweza nikasema, kwa sababu Dar es Salaam hakuna kitu cha bure, everything unanunua.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo maisha ya hapa ni magumu sana kwa watu ambao wanatoka mikoani kuja au wazaliwa pia wa hapa. Ya maisha ya Dar sio marahisi kihivyo. Urahisi wake tu ni kwamba ukianza kitu kufanya kitu kinatoka. Yaani mzunguko wa biashara ni mkubwa tofauti na mikoani. Ya unaweza ukauza karanga Dar ukapata wateja, lakini mikoani kila mtu anasema "Ah, nitakaanga mwenyewe, nitakula, nitafanya." Ni tofauti na ambavyo utakuwa mikoani unafanya biashara, lakini Dar es Salaam ni mji ambao ni mgumu, lakini mrahisi kama utajituma. Ila Dar es Salaam sio pa kukaa tu upate, ni lazima ufanye kitu upate kitu.
Yeah.
Yeah.
Nimeipenda hiyo. Na mara yako ya kwanza kuja Dar ilikuwa ni mwaka gani?
Ah, mimi nilikuja Dar 2013 nadhani.
Hiyo ndio kwa mara ya kwanza. Na wakati hujaja Dar ulikuwa unaisikiaje Dar? Unajua kama zile tunapanga stories za Dar, stories za Dar.
Yeah, of course nilikuwa naisikia lakini sikuwahi kuwaza kwamba yani sikuwahi kuwa excited kwamba nataka kwenda Dar, nataka kwenda, hapana, sikuwahi kuwa excited kuja Dar kwa kweli. Yani niliona tu ni kawaida kama nasafiri mikoa mingine, ila nilivyofika ndo nikasema hey, mbona huku kuko tofauti na sehemu zingine, kwa sababu nadhani nilikuwa ndo nimemaliza form 4 tu miaka kama mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo ndo mkoa wangu wa kwanza kuja na kuishi muda mrefu sana.
Okay.
So ilikuwa ni experience nzuri baada ya kufika Ubungo ya zamani kabla haijahama, mambo yalikuwa mazuri kwa kweli.
Haujawahi kuibiwa?
Ah, kwa kweli Dar es Salaam nakumbuka niliwahi kuibiwa lakini hakuchukua yule mwizi. It was sim, nilikuwa maeneo ya Tandika, niliweka kwenye mfuko wa suruali simu. Sasa nikawa nimehisi kama kuna kitu kimenipungukia, kageuka nyuma nikakuta yule teja ndo anamaliza kuichomoa. Kwa hiyo nikawa nimemfuata nikamwambia naomba simu yangu. Haraka haraka kanipatia simu yangu, basi wale makonda walikuwa wametuzunguka maana ni sehemu za daladala. Wakamuona, wakampiga sana mpaka nikamwambia basi msameheni muache. Ndo akaachiliwa akaondoka. Kwa hiyo yani yule mwizi hakuweza kuchukua ule mzigo wangu. Nilimuwahi, yani niliwahi mapema kushtuka kwamba sina simu. Ndo akakamatwa pale akapigwa. Lakini from there sikuwahi kuibiwa. Nakumbuka I mean tuliwahi kuibiwa. Nakumbuka kipindi tunasoma chuo tulifua, tukaanika nguo zetu nje, mapazia, mashuka, maforonya. Asubuhi tukaamka tukakuta hamna kitu chochote. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Rahabu. It was our first experience. Kwa kweli tuliumia kwa sababu yalikuwa ndo mapya.
Mahali gani Dar es Salaam unapapenda? Sehemu gani Dar es Salaam unapapenda?
Of course mimi Dar es Salaam napenda Tabata sana. Napenda kuishi Tabata sana yani. Napenda
Kwani Tabata? Tabata ni maarufu sasa hivi.
Of course sijajua kwa sababu maisha yangu baada ya chuo, maisha yangu sehemu iliyonipokea ni Tabata na sehemu ambayo ilinipokea nilivyotoka katika mikoani kuja kutafuta maisha Dar ni Tabata. So Tabata.
Basi mkoa gani unaupenda Tanzania?
Ah, mimi napenda mkoa wa Arusha.
Okay. Kwa nini Arusha?
Ah, Arusha is cool, watu wake ni cool, kuna vivutio vingi, kule kuna wageni, yani ukienda maeneo ya utalii, huwezi kuwa bored. Yani kuna maeneo vivutio vingi vya utalii. Ukichoka kukaa nyumbani, unatumia kosti ndogo sana kwenda kurefresh mind yako. Lakini pia watu wake ni wakarimu. Yeah, maisha ya Arusha ni mazuri, hali ya hewa and everything, tofauti na Dar es Salaam.
Unatamani Tanzania ya aina gani?
Ah, natamani Tanzania naiona sasa hivi kusema kweli. Sasa hivi ni Tanzania digitalization, tunatoka kwenye makaratasi tunaenda kwenye system. Hicho ni kitu kikubwa sana katika Tanzania yetu ambacho sasa hivi kwa kweli niko proud of. Kwenye maofisi mengi sasa hivi ukienda utakuta ni mambo ya mfumo tu yametapakaa, mifumo mifumo mifumo. Tumeshasahau sasa hivi mambo ya makaratasi kwa baadhi ya maofisi, kwa baadhi ya mashirika, kwa baadhi ya sehemu. Kwa hiyo ni Tanzania ambayo naipenda niione kama Tanzania ya wenzetu, hatutumii tena cash. Natamani tutumie electronics katika mambo ya malipo na nini na nini na nini. Yaani kusiwepo mtu anaweza kucarry cash ili apate huduma. Yaani natamani Tanzania ya teknolojia ya juu zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo shout out kwa mama ambaye anajitahidi sana kuendesha hivi vitu katika mifumo ya kidigitali zaidi ili na sisi tuweze kuwa hapo kufanana na wenzetu. Yeah. Yes.
Okay. Wewe unapenda kushop online au kwenda dukani?
Ah, Kiukweli mimi napenda kwenda dukani, mimi ni baili kidogo. Huwa nawaza mtu anayetuma online anauza bei ghali tofauti na nikienda mwenyewe. So mimi ni mtu wa kutembea mwenyewe na kukiona kitu na kujiridhisha.
Okay.
Yes, kwa hiyo napenda kushop kwa kutembea, kufata kitu chenyewe kilipo. Yaani naweza nikakiona online kama kile, lakini nikakifata, nikakitafuta kama kilivyo, nikakinunua, yes.
Okay. Una pea ngapi za viatu?
Ah, na pia nyingi sana. Sijawahi kuhesabu lakini ni nyingi sana.
Okay.
Yes.
Watu wanasema kwamba kuna watu wanajua tabia za watu kwa kuangalia viatu vyao.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unanifahamu na viatu vyangu unavijua, so umeona viatu vyangu unaweza kuniambia tabia yangu ikoje.
Yeah, uko smart. Yeah, uko smart. Wanasemaga tabia eti mtu kama umekutana naye ukimwangalia viatu unaweza ukajua huyu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo she's very smart.
Okay.
Anapenda kupendeza. Mimi ndio viatu hata pea tatu navaa kwa mwaka.
Okay.
Tangu nimekuja na kiatu pea moja.
Ndio hichi kitu nitaposti. Itakuwa kichwa juzi.
Yaani kwamba ni kwanza nimekuja, nimevaa viatu cha kanisani mara moja. Okay. Ladies and gentlemen, my sister is taking over right now.
Okay, Witness Vlog. Ilikuwa vipi mpaka ukaanzisha hii channel ya Witness Vlog na ulikuwa na ndoto gani na unaionaje Witness Vlogs kwa miaka 5 ijayo, miaka 10, miaka 20? Your expectation about your vlog. Please tell us.
Okay. Swali zuri. Wakati mimi naanza hii Witness Vlog, kwanza haikuanza kama Witness Vlog. Nimebadilisha majina kama matatu hapo. Nilikuwa naandika hili, nasema hili halifai. Hili mpaka ikaja Witness Vlog. Yeah, na hili nikalipenda. Kwa hiyo kwanza nimeweka Witness Vlog, sijawahi kulibadilisha. Na nilianzisha channel yangu kwa sababu mimi nilihangaika kupata taarifa. Yaani kwa kuna na, wakati nataka kupata visa, yani nilikuwa na taarifa ndogo ndogo na vitu vingi nilikuwa sivifahamu. Kwa hiyo nakumbuka mchakato wangu wa visa ulikuwa mrahisi kwa sababu nilisoma sana vitu. Yaani nilihangaika kupata information. Kwa hiyo nilivyopitia ile process nikaona okay, na mimi naweza nikafanya kitu kama hiki ili mtu ambaye anataka kupitia kwenye process za visa hajui anzie wapi apate information kutoka kwangu. Yeah, hiyo ndio kitu cha kwanza.
So, unaionaje vlog yako miaka ijayo?
No, so far namshukuru Mungu. Nadhani miaka ijayo itakuwa imekuwa zaidi. Yeah, mpaka sasa hivi tuna subscribers 2000. Shout out to you guys. Na natumaini itaendelea kuwafikia watu wengi. Nimepata positive feedback nyingi kwamba kuna mtu alipata visa na watu nimewahamasisha kupata passport, umeona. Kwa hiyo ya plan yangu ijayo ni kwamba iwafikie watu wengi zaidi na watu wengi wapate passport, watu wengi wapate visa, yani yeah.
Tunajua kwenye vlogs unaposti, unatoa videos mbalimbali.
Yeah.
Tunataka kujua views yako kuhusu wale fans wako katika comments. Unazichukuliaje hizo? Maana kunakuwa kuna negative comment, kuna positive comment.
Yeah.
How you handle it? Una handle vipi hivyo hizo comment?
Unajisikia vizuri mtu ambapo anaona unachokifanya. Mi naambiaga watu wakati sijaanza kufanya YouTube nilikuwa naona ni rahisi. Nilikuwa naona yani watu tu wanapokea hela za kucheza cheza, wanakaa tu wanaanza "Hi guys, welcome to my channel." Lakini sasa hivi nimejifunza kwamba sio kazi rahisi kutengeneza video.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naheshima sana na kila mtu ambaye anafanya YouTube. Na kuwaga kwa mfano kama nikienda YouTube kuangalia hata namna ya kufanya kitu, nikimaliza kuangalia ile video ikinisaidia na like au hata na subscribe, kwa sababu najua sio rahisi kutengeneza video.
So,
Yeah, kwa hiyo ukiona comment nzuri, mtu anathamini unachokifanya, kwamba nikiona positive comment kwamba nimepata passport kwa ajili yako au kwa sababu ya video yako nilipata visa, nashukuru na inanipa motisha kuendelea zaidi.
okay.
Yeah, na negative comment kweli zinauma mpaka nimejiuliza, hey, Diamond anahandleje hizi negative comments? Kwa kweli zinaumiza. Nimegundua Tanzania sometimes tuko very negative. Yaani kama umeongea video ya masaa tuseme saa moja ukakosea tu dakika moja, hiyo hiyo moja point uliyokosea wataitumia kukumizia. But niko na familia ambayo iko very supportive na marafiki zangu wananisupport, wanakuwa wananiambia tu achana nao, usisome comment, unafanya kazi nzuri. Kwa hiyo yeah, tunapambana.
Okay. So mama yako na baba yako wanakuona kwenye hizi vlogs, wanakuona unapotoa na nini na nini. Je, wamewahi kuexpect kwamba iko siku na wewe utakuwa vlogger? Yaani utakuwa ni mtu ambaye una YouTube channel yako, unafanya videos, unafanya nini? Kuna siku wamewahi kufikiri kwamba mtoto aliyemzaa kuna siku moja atakuwa kuja kwa hivi na walivyokuona kwenye mitandao?
That's a very good question. Yeah, mi nadhani wanajisikia vizuri. They feel so proud. Yeah, wako very proud. Japo hata mwenyewe sikujionaga kama nitakuja kuwa YouTuber.
Sometimes tu maisha nakupeleka hapa, una develop passion yako fulani. Lakini wazazi wangu wamesubscribe, wana like, wanaangalia video zangu na wanafurahia, kwa hiyo wako so very proud. Hata babangu nilivyoenda Kigoma kuna muda alikuwa ananiambia ungeenda labda Gombe ukachukua video, au mimi nikienda sehemu babangu mwenyewe ananitumiaga videos.
Okay.
Yeah, kuna video amewahi kunitumia akasema video hii hapo unaweza kupost. Kwa kweli nikaichukua ile video nikapost kwenye Instagram yangu, kwenye YouTube channel yangu. Kwa hiyo wako very supportive na nawashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Umesema kuna video zako nyingi na mimi ni moja wa subscriber wako na naona kuna video ulionyesha kwamba umeolewa Denmark, am I right?
Yeah. Thank you. Yeah.
Okay, so nataka kujua views na support kutoka kwa husband, labda mumeo anachukuliaje kitu unachofanya, kwa sababu tunajua kwamba mwanamke shurti akae na mumewe, labda wafanye mambo haya haya haya. Sasa tunaona muda mwingi unatupa content na zinakuwa na masaa mengi, labda huwa anajisikia vipi anavyoacha mwenyewe unaenda kufanya content?
Shemeji bana ako anafurahia kwa sababu mimi nilikuwa na muda mwingi pia. Yeah. Kwa hiyo mimi kutengeneza content, sitengeneza content siku nzima.
Yes.
Yeah, labda nasema kesho nikiamka natengeneza video na shoot video hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo kuna muda ni ukiwa naye ushoot videos. Yaani mimi na muda wangu wa kushoot videos. Yeah, japo pia kuna sometimes namkera kwa sababu kila tunapoenda mimi content creator kila anapoenda anawaza tu content.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa anakuambia basi enjoy moment na nini, lakini hanikatazi, hanizuii na anapenda kitu anachokifanya pia. Japo hapendi kuwa involved, yani kuwepo kwenye kamera labda kusema no, yeye hizo hapendi, but ana support from behind the scene.
Oh, okay. So una muda maalum wa kufanya content zako au ni kila wakati tu? Umeschedule vipi ratiba yako ya kuwa unachukua content kwa ajili ya kuachia muda mambo mengine, kwa sababu life has two side.
Of course.
Yeah.
Yeah, maisha sio YouTube peke yake.
Yeah.
Kuna watu lakini wanafanya YouTube full time. Yaani ni kazi yao full time.
Yeah, na nataka kujua ni full time YouTuber au una muda wako uliotenga, sasa hivi ni YouTube, sasa hivi ni hiki, sasa hivi ni hiki, sasa hivi.
Okay. Time naweza kusema ni full time YouTube kwa sababu sifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo mimi ni YouTube ni YouTube. Hata nilipokuja Tanzania nilikuwa na okay wiki moja ya mapumziko, lakini wiki zingine ilikuwa ni about content, content, content.
Ah, okay.
Yeah.
So naona pia video zako nyingi unaelezea habari ya baridi, maisha ya kule na nini.
Yeah.
Huwa unajisikiaje sasa pale ambapo umepanga kurudi nyumbani na ile siku ya kurudi nyumbani sasa ndo kesho labda imefika, ndo safari yako inaanza ya kufika, na wewe unajisikiaje kwamba umeshafika nyumbani, umeshakaa nyumbani, sasa ni muda wako kuondoka na kurudi Denmark ambapo una
Unakuwaga busy, yani unachoka vyote.
kuja au kuondoka?
Yaani mimi nilikuwa nakuja nakuwa busy, nakusanya na mizigo mingi, yaani nakuwa na mabegi mengi, kwa hiyo nakuwa busy.
Okay.
Zile siku mbili zinakuwa very busy.
Okay.
But unakuwa excited. Yaani unakuwa unafurahia, naenda kuiangalia familia yangu, naenda kuangalia ndugu zangu. Yeah, jua, yaani unakuwa chakula, yaani unakuwa umependa.
Okay.
Yeah. Wakati wa kuondoka sasa hivi tena nawaza kwa sababu sasa hivi inatakiwa iwe kipindi kingine cha spring, lakini sasa hivi imeanza kama tena kuwa winter. Yaani baridi imeanza kama upya. Kwa hiyo tena sasa hivi ukiangalia picha, kweli ndio naenda tena kwenye kitu kama hiki. Yeah, kwa hiyo sasa hivi hata leo nilikuwa nasema leo ndio Jumamosi yangu ya mwisho. Kwa hiyo ni kama sitaki kuondoka.
Okay.
Yeah, lakini lazima niondoke.
So ili swala lako la YouTube, kwa nchi yako ya Tanzania na nchi za Ulaya maybe ambapo unaishi, kuna YouTuber kila nchi nadhani.
Yeah.
So wamepokeaje hii swala lako? Umeshawahi kukutana na YouTuber yoyote mwingine au content creator mwingine mkafanya naye mkatengeneza content au?
Okay. Kwa Denmark sijawahi kukutana na content creator yeyote yule au YouTuber. Japo tumewahi kupanga na wadada fulani hivi ambao wanafanya YouTube pia.
Yes.
Ya tukutane, lakini hatujawahi kukutana. Japo na followers, yani japo ukiangalia zile statistics za YouTube, kuna watu wananiangalia wakiwa Denmark. Kwa hiyo unaona kuna watu wana watch from Denmark.
Okay.
Kwa Tanzania, wow, nimepata a lot of support.
Okay. Yes.
Ya, kwa mfano kama kuna kakaangu EBM nimefanya naye videos hivi karibuni, lakini EBM mimi sijaanza kufanya naye video tu hapa. Nimewahi kuwasiliana naye kama miaka 2 iliyopita. Alivyoniona na YouTube akaniambia, naona umefungua YouTube channel vizuri sana, endelea kupost. Kwa hiyo EBM amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye ile channel yangu kwa sababu yeye amenipigia simu ya kwanza nikiwa na subscribers kama 100 na nilikuwa na video tatu.
Okay.
Akaniambia kwa sababu sasa hivi ufanye kazi na kushauri una post kila siku, na kweli ukipost kila siku watu wanaendelea kufahamu na YouTube wanaendelea kurecommend video zako.
Okay.
Yeah, kwa hiyo huku I have get a lot of support na nimefanya collaboration na YouTubers wengine. Yeah, kwa hiyo zinakuja. And shout out to my best friend Barrett, tumefanya naye video na ameiedit yeye mwenyewe, yani ameipambania ile video mpaka imefika. Kwa hiyo Ya, watu wananipa support kubwa sana hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
So ukiwa huko nyumbani huwa wakati wa kuondoka yani unatamani kuondoka na vitu gani ambavyo kule havipo, na huwa ukiwa kule unatamani kuwaletea watu vitu gani ambavyo havipo, lakini sometimes unashindwa kabisa kuleta, au sometimes unatamani kuvileta ila unawaza na means ya kuvibeba au kitu gani, na ukiwa
Denmark, maisha ya Denmark, okay, maisha yote ya Ulaya wameendelea. Kuna vitu vingine ambavyo wenyewe wanavichukulia poa, sisi huku ndo tunavihitaji. Unaweza ukaenda sehemu ukakuta mtu ametupa furniture nzuri kama hizi, hazihitaji saa hiyo, na wewe ukiziangalia ni nzuri, unatamani. Unajua Tanzania kuna watu hawana hata kochi, kuna watu hawana hata vitanda, kuna watu hawana hata meza.
Oh.
Ulaya kupata sijui TV, kupata friji, kupata washing machine ni rahisi, yani kuna watu tu wanagawa. Anakwambia mimi nahama, sihitaji tena hii washing machine yangu, sihitaji hii dishwasher. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa na uwezo wa kuvibeba, yani muda huo sana kuja ningevileta, but it's so expensive pia kusafirisha hivi vitu.
Oh.
Yeah.
Okay.
Ni kitu ambacho ninakaa kinaniuma ni Tanzania chakula.
Okay.
Yeah, kwa mfano kama sasa hivi mpaka najiuliza nitabebaje. Marafiki zangu wamenituma vitu sasa hivi kuliko muda wote ambao wao kunituma. Kuna watu wananiambia niwaletee maharage ya njano, mwingine niletee matembele ya kukausha, mwingine anasema natamani hata niletee majani ya maharage. Wamenituma mbegu. Sasa kila mtu ananituma mpaka nashindwa kuwakatalia kwa sababu kuna wengine hawajaja nyumbani siku nyingi, na unakuta kule amekimisi. Kuna dada mmoja anaishi Italy, hatufahamiana, ameniona tu Instagram akaniambia natamani uniletee dagaa. Umeona? Tena nikamwambia jamani, dadangu mimi sio kama nitaweza kuvibeba na mizigo mingi, lakini nikiweza. Kwa unakuta unatamani umbebee mtu kila kitu, yani umbebee angalau umbebee huyu, umbebee huyu, umbebee huyu.
Ah, okay.
Yeah.
Basi tunashukuru sana kwa kuwa na wewe leo.
Thank you so much.
Guys, uka subscribe kwenye YouTube channel ya Witness Vlogs. Utapata kujua mambo mengi mbalimbali yanayohusu passports, visas and everything. Tunawapenda sana. Shout out kwa kila mtu ambaye amepoteza muda wake kutuangalia.
Hawajapoteza.
Tunawapenda sana.
Hawajapoteza. I hope you guys hamjapoteza muda. So yeah, thank you and see you on the next video. Ciao.